Kristo. Kwa kipekee naomba nitumie nafasi hii kumshukuru kaka yangu Job pamoja na DICKSON Job. Kazi ambayo mnayofanya kwa macho ya kawaida mnaweza mkaona ni kama ni kazi ndogo. Kazi ya kumbadilisha mtu, kumpa tabasamu ni kazi kubwa zaidi katika dunia ya sasa. Na nyie kwa sababu mmeona nafasi hii kwa jamii kwenda kuwapa tabasamu, na sisi tutawaunga mkono. Na nilikuwa naongea na Kisugu pale, tutaangalia jinsi gani ya kuwaunga mkono ili jambo liende vizuri zaidi. Lakini kwa kipekee ni lazima tuwakumbushe, na hii Kibwana anatakiwa fahamu, ni mechi ya tatu mfululizo anaenda kufungwa, na bahati mbaya ya Kibwana Shomari, sijui asomi nyakati. Tulishazungumza kazi zozote lazima ziwe na umri. Msemaji unamleta msemaji wako ana umri wa miaka 60, unaleta wachezaji wa TASAF alafu unataka ukashindane, hiyo maanake ni aibu kwako wewe. Na nimeona kuna wachezaji ambao tumewaweka top scorer tumelileta hapa jitu kweli kweli, top scorer yuko timu yetu sisi, Moses yuko timu yetu sisi, lakini vile vile tumemleta Master Stefan Waziki, kakubali timu yetu sisi. Hapa tunazungumza pembeni Elia Mpanzu Kibisawala, wako wawili tu Kongo ambao wameimbiwa wimbo. Kuna Max Nzengeli alafu kuna Elia Mpanzu. Hao wote wako timu yangu mimi. Nazungumza mbele pale kuna kaka yangu mzee wangu yuko pale Said ambaye atakuwa namba 10. Sasa mziki huo ambao tunatarajia kwa timu ambayo ya TASAF ambayo anasajili Kibwana Shomari, sisi tunaendelea kuwafunga mpaka sasa nyewe bwana, sasa imefika mwisho. Alafu jambo la pili, ukishafika umri wa kustaafu unatakiwa ustaafu kwa manufaa ya umma. Ndio maana hata serikali inasema ukishafika miaka 45 au 55 ni lazima ustaafu. Msemaji mzee, timu ya wazee. Sasa hii tunaenda kuchezaje? Tunaenda kuchezaje? Sasa tunaambia watu wa Morogoro tuna kazi kubwa. Kazi yenyewe tumeshafanya kila kitu, tunaenda kwenye tukio. Tukio ni mechi. Yaani watu wanatakiwa wacheze mechi, watu wapate burudani. Na mimi nilita mikatili katikati nimeweka. Wewe kocha
Mdhamini.
na GSM atakuwa nani? Hebu acha matusi bwana. Sikiliza.
Mdhamini wa timu Kibwana.
Ndio haya matatizo haya. Huyu amekuwa mdhamini wa timu Kibwana.
Wewe mimi sio timu Kibwana wewe.
Sisi
Kuwa na adabu. Mimi ndo mmiliki wa timu ya Jobu.
sasa ungegeuka mara Kibwana mara bosi. Sasa tumeongeza na Mafuvu, tuko na Mzee Saidi. Shukrani sana bwana.
Wanahabari, hamjambo? Mbona mwitiki nyie bwana wadogo? Vipi? Mko safi eh? Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, msimu wa tano tamasha linaendelea kuwa kubwa kila siku. Ukiangalia chati yake linazidi kupanda. Tunawashukuru wadhamini wote kwa ujumla wenu kwa namna ambavyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, ukiona unawadhamini msimu wa kwanza alafu msimu wa pili waoni, maana yake hujafanikiwa. Lakini ukiona misimu inavyozidi kwenda mbele wanazidi kuongezeka, na tumewasikia CRDB hapa wanasema mzigo wa mwakani itakuwa ni hatari. Kwa hiyo maana yake hii misimu minne tamasha hili limefanya vizuri. Watu wengi wanaamini tarehe 11 ndio kuna tamasha hili la Wape Tabasamu, lakini kitu ambacho watu wengi hamjakifahamu ni kwamba watu wameanza kupewa tabasamu zaidi ya wiki tatu zilizopita. Semina zinaendelea, uwezeshaji unaendelea. Kwa hiyo tarehe 11 ni kama kilele tu, lakini watu wanapewa tabasamu, na wiki hii semina zitaendelea. Unaona sasa hivi ukienda Morogoro huwezi kukuta mamalishe tena. Chataliki. Na wewe tukwambie nenda nje tena. Acha. Acha. Leo ukienda Morogoro kwa sababu ya nishati safi huwezi kukuta wakina mama tena wanapika kwenye mikaa, wanapika kwenye kuni. Leo ukienda Morogoro huwezi kula wali bila nazi kwa sababu GSM nazi wako pale. Leo ukienda Morogoro huwezi kukuta mamalishe bodaboda wanaweka hela kwenye vibubu, benki zote ziko pale. Kwa hiyo huduma zimeendelea na watu wanaendelea kupewa tabasamu. Sasa sisi tutashiriki kwa namna ya kipekee sana. Sisi timu yetu ni timu ya celebrity watupu. Kwa mfano Sisi timu yetu ambayo tutakwenda kukutana na kombaini ya veterani ya Morogoro, kuna waigizaji, kuna jitu kama JB liko pale, Ray alikuwepo ametoka kwa dharura ameenda shooting, nafikiri mlimuona hapo. Tunaye mtu kama Suleiman Barafu, niko mimi mwenyewe, mimi kitambaa cha ukapteni navaliaga home. Kitaka tugombane ng'ang'ania kitambaa. Lakini tunao wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga. Unajua hili tamasha sio la Yanga. Inawezekana waandaaji wake ambao tunawataja kama Kibwana na Jobu ni wachezaji wa Yanga. Lakini mwenyekiti wa taasisi sio Simba wala sio Yanga. Kwa hiyo hili ni tamasha la kila mtu, kila mwanajamii, kila Mtanzania linamuhusu. Ndio maana utaona mimi ni na timu yangu, lakini JB mnajua timu yake na watu wengine. Lakini tunao wachezaji veterani wa Simba na Yanga ambao wote watakuwa timu moja. Tuna mtu kama Chidi atakuwepo, tuna mtu kama Bobani atakuwepo, Kaseja atakuwepo, tunaye mfungaji hatari kuliko wote tangu nchi hii Mohamed Hussein Machinga yupo.
Yeah, Kaseja, Mabduli,
Tunaye Bakari Malima, unaona? Kwa hiyo tuna wachezaji tofauti kutoka kwenye vilabu tofauti, lakini tunao waheshimiwa wabunge. Hawa wote wanaunda timu moja. Mtu tutakayevaa jezi yake atabarikiwa kweli kweli safari hii.
Sinotruk
Sinotruk. Ah, my friend, unaenda kuwashangaza.
Kwa Kiingereza sasa mjomba, mtandiko kwa Kiingereza, mtandiko kwa Kiingereza.
Yes. Nataka kuongea naye Kiingereza lakini umma wa Watanzania wataona mimi ni mjifuni.
Wewe sema hivyo hivyo, sema tu hivyo hivyo, sema.
Kwa hiyo you are going to benefit, my friend. Na team manager wa timu yetu sisi, msikilize vizuri, team manager wa timu yetu sisi, mwaka jana mlimuona anacheza, mwaka huu hatocheza, lakini ndio manager wa timu yetu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Lakini tunaye naibu waziri wa sanaa, habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mwana FA, yuko kwenye timu hii. Tunaye mzee wetu Abudi yuko kwenye timu hii. Tunaye
wa madini.
mbunge wa Makete, ni mbunge wa Makete, Festo Sanga. Wakinga mmekumbukwa, nao wapo. Kwa hiyo timu yetu itakuwa ni mechi yetu ni ya utangulizi, na sisi tunatuma salamu kwa watu wa Morogoro, veterani wa Morogoro wajiandae. Tutafanya vitu vichache, lakini kimoja, mimi kama mshambuliaji hatari na kwenda kufundisha washambuliaji wa Tanzania how to score. Tumekuwa na uhaba wa wafungaji kwenye nchi yetu. Viungo wanang'ang'aniana kuwa wafungaji bora, unaona huku Okero, huku Faisali, wakati fulani umeona Ntibazokiza. Washambuliaji wetu mmekuwa butu. Niwaombe TFF na bodi ya ligi, waandikieni barua klabu zote Tanzania, makocha na washambuliaji wakae kwenye televisheni siku hiyo. Tutakuwa tunafundisha how to kulinda. Hawa kina Jobu wameshatoa hiyo elimu, lakini tumekosa watu wa kufundisha hilo eneo, na mimi ni bingwa kwenye hilo eneo. Leo kama Mungu angenirudisha miaka 15 nyuma, mimi ningekuwa mtu wa kwanza kucheza Real Madrid kutoka Tanzania. Lakini uwezo upo, tukutane pale na sisi tutakuwa pale kuanzia tarehe 10, mwenyekiti. Kuanzia tarehe 10 sisi tuko pale, tutajiunga kwenye shughuli zote za kijamii, timu yetu yote itakuwa pale, tutakuwa kwenye hoteli moja pale, njooni pale tupige story. Lakini jambo la mwisho, Watanzania wote mtakao kuja kwenye tamasha hili, ni vizuri muwe na uniform ambazo ni jezi hizi. Kama uvutiwi na hii, iko jezi hii. Hii isipokuvutia iko ya Kibwana, iko ya Mshehe. Jezi hizi zinaanza kuuzwa leo, leo ni tarehe 6. Leo tarehe 6 kwenye maduka yote ya Vunja Bei. Nafikiri ya kila mahali. Kwa hiyo tununueni, ni vizuri tukiwa na hizi. Hii itatusaidia sana kwa jamii yetu kwenda kuendelea kupokea kile kikubwa ambacho pengine ninyi mtakuwa mmekichangia moja kwa moja kupitia jezi hizi. Hii sio biashara, wala hakuna watu wanachonufaika. Hawa watu wananufaika kwenye kazi zao huko. Huyu bwana ana kazi zake, hawa ni wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa, na nimeambiwa mjomba unalipwa mzito kuliko wote, tutaonana kabla sijatoka. Tujitahidi sisi wa Tanzania kununua hizi jezi, hata kama hautakuja Morogoro, nunua, wape familia yako, utakuwa umechangia kwa jamii yetu. Huu ni mfano mzuri ambao hawa watu wa Morogoro, mimi niwaite wa Morogoro kwa sababu hawa ni watu wa Morogoro, wanaufanya. Niwaombe na wachezaji wengine, mna kwenu Dar es Salaam tumekuja kutafuta, Rudini kwenu mkasaidie jamii zenu kama wanavyofanya wenzetu. Na naamini mwenyekiti, itafika siku haitakuwa Morogoro peke yake, mtatuona nchi nzima. Tunao wachezaji wakubwa kama wakina Jobu kwenye mikoa yetu, wameshindwa kutusaidia. Kwa hiyo tunawaomba ninyi, kwa sababu Mungu amewajalia neema hiyo, nendeni kwenye kila mikoa mkasaidie jamii. Wako wakina mama wengi wa machinga, bodaboda, wanahitaji huduma hii ambayo watu wa Morogoro wananufaika nayo.
Kwa maelezo mafupi hapo, kwa maelezo mafupi tu hapo unachokizungumza mafupi. Cha kwanza watu wanachotakiwa kufahamu ni kwamba leseni yetu kama Wape Tabasamu Foundation inaruhusu kuoperate Tanzania nzima. Kwa hiyo tunafika karibia kila mkoa. Msimu wetu wa tano, lengo letu la kwanza ni kufikia mamalishe 3,000. Hii ni awamu ya kwanza tu ambayo tumeanza na 200 wa Morogoro, lakini kwenye wale 3,000 lengo letu ni Tanzania nzima. Kwa hiyo sio jambo la mara moja, na ndio maana tumeextend hii kampeni kuwa ya mwaka mzima. Haiishii tarehe 11, inaendelea. Kwa hiyo nikuhakikishie tunafika Tanzania nzima.
Nakushukuru sana.
Asante.
Kwa kumalizia, Bwana Kibwana, mambo kama magumu uwanjani, tafuta hata wataalamu basi. Una kamati, boresha hata ya ufundi kama wachezaji una. Wakikufunga tena safari hawa mabwana, Kibwana, tutakufuatilia. Kuna mali kwa kona mbele. Asanteni sana mwenyekiti, mimi nikushukuru sana. Kwa niaba ya wenzangu tunakushukuru sana kwa kutualika, na sisi tuko tayari wakati wote, miaka yote kushirikiana na ninyi, kwa sababu hii mnachofanya wengine wanaona ni kama tu tamasha, lakini hii ni kazi ya Mungu kabisa.
Sure.
Haya ndiyo maagizo ya Mungu kwa watu waliopata nafasi dhidi ya watu ambao nafasi hawakubahatika kuzipata.
Asante sana.
Nawashukuru sana.